Ni mchezo ambao unaenda kushuhudia Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli, mchezo wenye maamuzi ya kuingia kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza ukimalizika kwenye dimba la kimataifa la Tripoli, ambapo Simba walimaliza kwa suluhu ya pasi kufungana dakika zote 90 za mchezo huo. Sasa wameshawasili tayari Dar es Salaam. Hawa sio wengine bali ni Al Ahly, na walionekana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wamejizatiti kikamilifu, na taarifa nyingi zikawa zinazungumza kuhusiana na maandalizi yao, huku wakiwa wanafanya vitu vingi sana. Sasa hawa kwanza mimi nilisikia hawa chakula tunapikia ubalozini, tuna bodyguards wetu, ni kaza, kwani hawa jamaa watacheza na bodyguards? Kwanza kitu cha kwanza, yani hawa washikaji hawa washikaji waliojizatiti wapo kwa mia ngapi?
Bodyguard umeona, lakini
Walikuwa wengi sana. Nikajiuliza hawa washikaji watacheza nao au
sema bodyguard wanao wako wengi.
Nafikiri hii ni tension ambayo wao wenyewe wameitengeneza hasa baada ya mchezo ule wa kwanza kukamilika na fujo zilizotokea katika ule mchezo wa kwanza, mashabiki kurusha makopo na kufanyaje.
Kwani hawa bodyguard wanatoka wapi?
Tanzania wewe unaona kabisa Tanzania
Kumbe na Tanzania. Mimi nimeona SWAT
wangetoka nao kwao tungeona tungeona.
na isingeruhusiwa kwa kama wamechukua Tanzania bye ni mabodyguard kweli.
Kwa hiyo hiki yani ninapozungumza ni kwamba hizi zote zimetengenezwa na katika mazingira yao.
Okay.
Unajua pengine wanaamini kwamba kilichotokea kwenye mechi ya kwanza hasa mwishoni mwa mchezo, mashabiki kurusha makopo ndani ya uwanja, kuwashambulia wapinzani wao Simba Sports Club na baadhi ya wachezaji, na pengine taarifa zinasema mpaka mwamuzi, huenda ikawa ni malipo kwenye mchezo wa marejeano.
Yeah.
Wanaamini kwamba
Yani wanaamini kwamba kuna inawezekana watakuja kukutana na jambo kama hilo. Kwa hiyo inawezekana baada ya kufika Tanzania hakuna mtu ambaye wana habari na wao, yani wao wanafanya tu vitu vyao, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kabla kuwaathiri kwa namna hiyo ambayo wao wanadhani, hasa vurugu ambazo walizifanya kwenye mchezo wa kwanza. Lakini wanajitengenezea tension kubwa sana kwa kiasi kikubwa.
Sasa hao wajomba
Kwa hiyo kwa hiki kinachoendelea
unadhani walichokifanya yaani haya maandalizi ambayo wameanza kuyafanya kutafuta bodyguards na watu wengine kama hao ambao wanaweka karibu ili kuzuia chochote ambacho wenyewe wanadhani wanaweza wakahisi pia ni pengine wakahujumiwa, kama ambavyo ulikuwa unasema kwamba wametengeneza mazingira hayo tangu Tripoli.
mtengeneza mazingira yao.
Kuna faida yoyote ambayo unaona kwamba wataipata kupitia hawa jamaa zao walioambatana nao?
Hawacheze hawa.
Hawachezi.
Yani hawacheze.
Anasema hii mechi ishakuwa mechi.
Ya mechi ni kwa sababu gani ujue Mangasole?
Ni Tripoli,
Kinachofanya hii mechi kuwa na hisia kubwa ni baada ya filimbi ya mwisho kwenye mchezo wa kwanza. Bila bila. Bila bila, kila timu inayo fursa ya kufanya kitu kwenye mchezo wa pili. Maana yake hakuna ambaye ana faida hata mmoja. Yani ni 50 kwa 50.
Ni kweli kwa 50.
Kwa hiyo kwa vyovyote wanaona ni bora kujitengenezea mazingira bora nje ya uwanja katika maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo Jumapili.
Yeah.
Namna gani wanajilinda, namna gani wanakuwa sawa kisaikolojia, namna gani wanajiandaa dhidi ya pengine hila zote ambazo zitatokea nje ya uwanja zisiweze kuathiri ndani ya uwanja siku ya Jumapili. Kwa kiasi kikubwa haya yote yanayoendelea pengine ni kwa namna gani ambavyo wanajitengenezea mazingira bora ya wao kuwa sehemu salama zaidi, wachezaji wasiwe kwenye athari kubwa zaidi na waweze kuconcentrate kwenye mchezo pekee kuliko kuwaza vitu vingine, bana sijui tumefika labda usafiri ulikuwa mbovu, sijui logistics nyingi, pasina
Yeah, of course.
Walilalamika Ahli, walilalamika Al Ahly wakati
shaka wamezifanya wao.
Ahli wakati wameenda Nairobi.
wamezuru Kenya kwenye mchezo dhidi ya Gor Mahia, kwa aina ya usafiri ambao walikutana nayo, gari na mambo mengine hawakupenda.
Yes, yeah, nakumbuka, yeah. Hauna, yeah.
Sasa hii kwanza ilinifanya nikakumbuka filamu moja inaitwa The Bodyguard, aliwahi kuicheza mwigizaji wa filamu za mapigano anaitwa Jet Li.
Jet Li, yeah.
Yes, The Bodyguard.
Bodyguard from Beijing.
Bodyguard from Beijing, akiwa analinda kile kibinti kisiwe katika hali mbaya.
Beijing. Yeah.
Sasa hawezi kuelewa.
Adriano hawezi kuelewa, Bayona hawezi kuelewa miaka hiyo.
Sasa nikawa nahusisha Al Ahly Tripoli jinsi ambavyo wamejizatiti nje ya uwanja Lakini nikaenda kuwaza kwamba kumbe baadaye watawaacha wale bodyguard waingie uwanjani. Kuna bondia moja alikuja kucheza ngumi miaka hivi karibuni, nadhani mwaka huu mwanzoni au mwishoni mwa mwaka jana.
Yeah.
Miongoni yule bondia ambaye alikuwa anakuja kupambana naye alikuwa ni bondia kutoka kwenye vyombo vya ulinzi. Akawa anamwambia kwamba wewe hao watu waliokuja nao hawataingia na wewe, utaingia mwenyewe, alafu ndo nitakuonesha.
Hautakuwa utaingia mwenyewe
Watakuwepo.
Kwa hiyo Ahli Tripoli, aina ya watu ambao wamewabeba pengine kweli wanaweza wakawasaidia nje ya uwanja, lakini tukishafika uwanjani kwamba ni mpira unachezwa dakika 90, basi Simba wamesema kwamba wanaenda kuwafanya nini?
Yes, nje. Kuwakaanga.
kwa kaanga.
Kuwakaanga
Yaani watakaangwa Benjamin Mkapa.
Hizi ni unajua Simba ishakutana na mechi kama hizi zaidi ya mbili, zaidi ya tatu. Mechi ambazo ushindi ni njia pekee ya wewe kwenda mbele.
ya kwenda.
Kwa hiyo huenda ikawa ni kurudi na kupitia tu, not
Ukimya wao unatisha Michael, ukimya wa Simba kwenye hili kile ambacho wanakifanya Tripoli unatisha.
Wao wajadili na haya mambo.
wao wamewacha, yani wao wamewaacha.
Wao wamedili na yaani hao macha, fanyeni mnavyotaka, tafuteni mabodyguard popote ambapo mtaona mnaweza kulala na kuamka, ila Jumapili Benjamin Mkapa.
Jumapili Mkapa pale saa 10
Tunataka
So wamedili,
jioni
mje Benjamin Mkapa.
yaani Simba walichokifanya wamedili na mashabiki wao kwanza.
na mashabiki wao njooni
Yaani nyi mashabiki njoeni, ndio maana wao wameenda Kibaha kuwaita mashabiki zao, wanafanya hamasa kwenye mashabiki wao waje uwanjani. Kudili na Tripoli sio jambo lao. Nafikiri ni kitu kizuri, lakini hii ni mechi ambayo yani ukiachilia mbali dakika 90, hii ni mechi ambayo nafikiri hata baada ya mechi pia kutakuwa na stori nyingi ambazo zitazungumzwa Afrika.
Unavyoona kile ambacho kilijengwa kwenye mchezo wa kwanza, Tripoli watakuwa tayari kuridhika na aina matokeo ambayo watakutana nayo, kama yatakuwa ni mabaya kwa upande wao ama wamejiandaa kwa matokeo mazuri, kwa sababu kuna kufungwa, unaweza ukafungwa ukapigwa labda 7 na kweli ni magoli ambayo unaona kabisa kwa mbinu zako zilifeli kabisa. Wamejiandaa kukutana na hichi kitu, ama wenyewe bado wanaona kwamba ushindi na wenyewe ni na kwao pia ni halali yao, na endapo kama hautopatikana kwa njia ambayo wenyewe wanafikiria, pengine wanaweza wakawa na malalamiko, kwa sababu naona kama wamejiandaa sana
Kulalamika. Kama anataka kulalamika wamchukue Gorani kabisa au sehemu ya technical staff.
wasaidie.
Ili baada ya mechi tu apewe buzi aanze kutamba nalo. Kwenye unajua hiyo inatokana na ukubwa wa Tripoli ambao wako nao. Tripoli ni tofauti na wapinzani wengi ambao unaweza wakawa wanakutana nao. Yaani Tripoli ingekuwa timu ya kawaida ambayo haina matamanio ya kufanya vizuri, wala isingekuwa na hiyo tension. Lakini tension inakuja kwa sababu wenyewe pia wanaamini ni sehemu ama wanayo haki ya kuwa ni timu ambayo itakwenda kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo haya matamanio ambayo wako nayo ili kuweza kuyatimiza na kuyatekeleza kwa ufasaha, ndio maana unaona hizi tension zinakuwa ni nyingi zaidi. Wao walikuwa wanaamini kwanza mechi ya kwanza nyumbani anashinda. Na ukitaka kuona hilo kwamba walikuwa wanaamini mechi ya kwanza nyumbani anashinda, angalia jinsi ambavyo muda ulikuwa unaenda kwenye mechi ya kwanza na reaction ambazo walikuwa wanaifanya kuanzia wachezaji, technical staff mpaka mashabiki.
mashabiki yao.
Ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wanatamani muda wote wao wawe kwenye hali ya kupata ushindi kwenye ule mchezo. Badala dakika 90 zinamalizika hawajapata goli. Ndio maana unaona baada ya pale reaction ikawa kutoka kwa mashabiki ambao wenyewe hawakuwa on the pitch. Walikuwa juu akiona kwamba hii mbona ni mechi ambayo sisi imani yetu ilikuwa inatuambia kwamba tunatakiwa kushinda na hatujashinda. Kwa hiyo shinikizo lao likawa ni kuona kwamba nani ambaye tunaweza tukamtupia hizi lawama. Lawama zikaenda kwa mwamuzi, zikaenda zikapelekea hasira ambazo zilitupa, wakatupa ile chupa na vitu vingine. Lakini kuna moja kati ya social media yao, page yao moja iliposti kwamba baada ya dakika 90 man of the
Man of the match ni
Na ilikuwa ni
match kwenye mchezo ule alikuwa ni
mwamuzi.
referee.
mwamuzi. Referee alikuwa man of the match kwenye mchezo, kama ndio aliamua mechi ilikuwa ni ya upande wa Simba kuliko ambavyo wao wangeweza kupata faida kwenye mchezo. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea ni kwamba wao wanaona wanayo nafasi bado ya kuona wanaweza akafanya vizuri kwenye michuano hii. Na hiyo inatokana na matamanio yao na ukubwa ambao Tripoli pia wako nao na kile ambacho amekifanya kwenye msimu huu kwenye eneo la kiusajili, kwenye uwekezaji, wanatamani kufanya vizuri kwenye michuano mikubwa barani Afrika.
Sasa hatujawahi kuwa na historia ya mbaya kwenye kupokea wageni. Hii sio kwenye taifa tu, lakini hata kwa raia mmoja mmoja wa Tanzania, akisikia mgeni anakuja, mgeni lazima apokelewe vizuri.
Yeah, kabisa.
Nini ambacho kimpelekea Ahli sasa, Al Tripoli wakaanza kuja na watu wengine ambao wanaamini kwamba wanaweza wakakutana na mazingira mabaya, na hakuna chochote ambacho wamekutana nacho? Mimi mpaka sasa hivi naweza nikasema, licha hata ya kutokuwa na kuwepo kwa bodyguard, kwa sababu walichokifanya zingekuwa ni nchi nyingine, pengine hata uwanja wa ndege wangezomewa, tungesikia wanapita pale wanazomewa, lakini sijaona hicho kikifanyika.
Ya ungekutana na changamoto kadhaa.
Wamejizatiti hivi kwa sababu gani? Yaani taifa ambalo halina desturi hiyo, umekuja ukiwa umejiandaa hivyo, wanataka waoneshe CAF au waoneshe dunia kwamba wameingia kwenye sehemu ambayo si salama
Mwanzo kabisa nimezungumza namna ambavyo mechi ilimalizika kwenye mkondo wa kwanza, lakini pia namna ambavyo matokeo ya mchezo huo yalivyomalizika baada ya filimbi ya mwisho. Kwa hiyo wanaamini kwamba hawataki sababu za nje ya uwanja ziende kuwaathiri wao kwenye performance yao kwenye mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo kwanza ni kutengeneza mazingira bora ya kiulinzi kwa upande wao popote ambapo watakuwa, kwenye uwanja wa mazoezi labda ama kwenye vitu vingine ambavyo watakuwa wanavifanya. Kama ulivyosema, record za Tanzania kwa kupokea wageni pengine ni kati ya mataifa bora kabisa.
sana.
Unakaribishwa, unataka nini, yaani unapewa unachokitaka. Mwishowe mtaenda kukutana pale ndani kwenye kalai la Benjamin Mkapa, mambo mengine yaendelee.
Utakaangwa humo.
Yes. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nafikiri kilichotokea kwenye mechi ya kwanza kimechangia kwa wao kufikia huko, kwa sababu hata baada ya zile vurugu kuna namna ambavyo walijaribu kutoa statement, lakini ukisoma unaona ni kama kichwa chini miguu juu, yani hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaelezeka.
Kinaeleweka.
Yani mara si watoto walikuwa jukwani wanarusha makopo, yani mara si nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya nje ya uwanja pengine wanaamini vingeweza kutokea. Kwa hiyo ni bora kujiandaa na maaskari labda ama na walinzi ambao watalinda usalama wao na katika kila kitu ambacho watakuwa wanakifanya. Mimi nafikiri wanajitengenezea tension kubwa sana kwenda kwenye mechi. Yaani kuna vitu vinafanyika nje ya uwanja, bora ingekuwa tu smooth, yani kwa ukawaida. Mara ngapi Ahly anakuja Tanzania, mara ngapi kina Wydad, kina Raja wanafika, na tena katika michezo ambayo ni ya ushindi wa lazima ama ni kukusanya pointi tatu, lakini wamekuwa wakiingia na kutoka salama kabisa pasi kuwa na mashaka yote.
Wydad kaja hapa Raja.
Kwa hiyo nafikiri ni wao wenyewe ambao wamejitengenezea hayo mazingira na sasa inaweza kuwa backfire kwa upande wangu.
Kwa hiyo Al Ahly Tripoli wanaamini wamesoma Cuba.
Inawezekana.
Wanaamini.
Tena hii ni mechi ambayo Ahly Tripoli, nimsikiza Katanga juzi alikuwa anasema ni mechi ambayo kwa upande wake yeye hahitaji CAF kuona wanazipunguza timu zenye ubora mwanzoni mwanzoni.
Okay. Nani Omar Katanga?
Umenielewa sijui? Yani umenielewa maana yani timu yenye hadhi ya Tripoli na usajili ambao wameufanya na hadhi ya wachezaji ambao wameufanya, inabidi akutane na Simba makundi.
Kwa inatakiwa iende mbele.
Yani umenielewa sijui?
Sio kwenye hatua hizi.
Hapa kuna mtu anarudi nyumbani.
Alizungumza pia Fadlu.
Umeelewa?
Yes.
Yani kwenye mechi hii kuna mmoja anaenda mwingine anarudi nyumbani. Timu zote zimewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye kufanya usajili, kutafuta namna gani wanakwenda kufanya vizuri nje ya mipaka ya nyumbani. Ni sawa na mechi ya FAR Rabat na Al Merrikh. FAR Rabat mabingwa wa Morocco.
Nafasi ya pili.
Nafasi ya pili baada ya mwaka juzi kuchukua ubingwa. Al Merrikh ni kati ya timu ambazo zinafanya usajili mkubwa sana, na FAR Rabat nao wamefanya
Wakilisha
Yeah.
usajili mkubwa sana kina Inonga na wachezaji wengine. Zinakwenda kupungua, yani timu nzuri zinapunguzana zenyewe.
Yani ni lazima zipungue.
Yani lazima zipungue. Kwa hiyo ni mechi ambayo ndio maana kila hisia za kwenda kutafuta matokeo mazuri anaanzia hapa, kwa sababu ya matokeo ya kwanza yalivyokuwa. Kama kuna mtu angepigwa mechi ya kwanza sio 3 2, kusingekuwa na, yani kusingekuwa na hiyo, kwa sababu bila bila Mangosolo we nafasi unayo na mimi nafasi ninayo.
Isingekuwa na ukubwa kiasi hichi.
Yani hii bila bila mimi naweza nikaenda mbele nikiwa kwako na
bado
Kibiashara kwenye mashindano ya shirikisho, kibiashara kwenye mashindano ya shirikisho, nani atauza katika hizi timu mbili akienda hatua inayofuata?
wewe ukaanza kufanya vizuri kwenye mechi hii. Kuuza pasi na shaka Simba Sports Club, namna ambavyo wamejiengage na michuano hii ya kimataifa, wote tunaona timu kutoka sehemu nyingine zikipostiwa kwenye peji rasmi za CAF, engagement yake inakuwa tofauti na timu za Tanzania.
Simba Sports.
Yeah.
Yaani timu za Tanzania ukipost tu Simba au ukipost tu Yanga au ukipost tu mashabiki, yani chochote ambacho kuhusiana na Tanzania tayari ushachokoza watu, ushatia mafuta watu, umetia moto.
Umo ndani Kiswahili.
Yani namna ambavyo watu wana Wanakwenda kujiengage. Ndio maana kwenye mazingira kama haya unaona kabisa timu za Tanzania zimekuwa favorites kwa kipindi cha karibuni.
Michael, haitawaumiza Ahli Tripoli endapo wakitolewa, kwa sababu huko nyuma kuna rekodi ya timu mbalimbali ambazo zilikuja Benjamin Mkapa kuhitaji kile ambacho wenyewe watakihitaji kama endapo watatolewa, lakini hawakukipata.
Ya kuwaumiza itawaumiza kwa sababu unajua haya yote ambayo wanayafanya ni vitu ambavyo vinatumia gharama. Yaani sio issue ambayo inakuwa ni rahisi tu kuweza kuorganize kama hivyo ambavyo wanafanya.
So,
Kwa mfano hapo unaweka mbali usajili ambao wameufanya, unaweka mbali gharama ambayo wanaitumia kwenye kuirun team kwenye shughuli za kila siku na kuwatunza wale wachezaji ambao wako nao. Angalia hiyo safari yao jinsi ambavyo imekuwa, jinsi ambavyo wanajaribu kuona kwamba tunaweza tukafanya nini ambacho kitakuwa bora zaidi kwetu ili kupata ushindi kwenye huo mchezo. Kwa hiyo kama watatolewa kwenye mechi hii, maumivu yatakuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu wanaona tulikuwa tumefanya angalau kila kitu ambacho kwa upande wetu tulikuwa tunatakiwa kufanya na bado tumeshindwa kupata matokeo kiwanjani dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa namna yote itakuwa ni mechi ambayo itaumiza wao, lakini yeyote hapa lazima tu atoke. Yaani mmoja lazima atoke kwenye mashindano na Simba yuko nyumbani kwenye hiyo mechi.
Hapa mimi naona ni vita ya vitu hivi, fedha na akili.
Viwili.
inawezekana.
Yaani ni vita ya fedha na akili. Sasa kipi kitasaidia mwenzake kwenda mbele? Kama utatumia fedha sawa, kama utatumia akili, hii pia ni miongoni mwa sehemu ambazo tutaenda kushuhudia. Moja kati ya burudani kubwa ambayo hautatakiwa kuikosa wakati Simba ikicheza dhidi ya Al Ahly Tripoli, mchezo ukichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, miongoni mwa madimba ambayo yamekuwa ni magumu sana kwa timu pinzani ambapo zinakuja kucheza endapo hizi timu za Tanzania huwa zinahitaji matokeo ya lazima, basi imekuwa ni ngumu sana kwa timu hizo kupata matokeo. Simba imecheza na timu kadhaa kutoka ukanda wa UNAF na tunaenda kutazama hapa timu ambazo Simba ilicheza nazo kwa hivi karibuni. Tulishuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kupiga goli 1-0. Simba ikacheza dhidi ya Wydad Casablanca kutoka Morocco, Simba ikashinda kwa magoli 2-0. Mchezo mwingine uliokutanisha Simba dhidi ya Al Ahly kwenye mechi ya AFL na Simba akatoka sare mabao 2-2. Simba dhidi ya Wydad Casablanca akamchapa bao 1-0. Simba dhidi ya Raja Casablanca, Raja Casablanca alitakata katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni timu ya pili pia hivi karibuni kuondoka na alama tatu ama ushindi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba akacheza dhidi ya RS Berkane, mchezo kumalizika kwa Berkane kupigwa goli 1-0. Simba dhidi ya Ahli ilifuatana michezo yoyote hiyo miwili na Simba ikaweza kumchapa goli moja kila mchezo. Na Simba akacheza dhidi ya JS Saoura kutoka Algeria, mchezo ukamalizika kwa magoli 3-0. Simba ikacheza dhidi ya Al Masry, mchezo ukamalizika kwa sare ya magoli 2-2. Kwa maana hiyo sare zilizopatikana hapa ni mbili, lakini michezo mingine iliyobaki Simba ilipoteza tu michezo miwili dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia dhidi ya Al Ahly. Baada ya muda mrefu Ahly kusubiri kupata ushindi dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hatimaye mchezo wao wa mwisho wanacheza hapa ndio uliamua Ahly kupata ushindi huu wa goli 1-0. Nikiangalia timu hizi zilivyojipanga, nikawauliza huko hotelini kwao Al Ahly Tripoli walipo kwamba ni bora kuliko Wydad Casablanca iliyokuja hapa mara mbili na kuchapwa magoli 2 na goli 1. Nikauliza ubora wao utafanana na ubora ambao Ahly ilikuwa nao wakati inachapa goli 1-0, goli 1-0 au ubora wa RS Berkane. Pengine wanaweza wakashindwa kunijibu, si ndio?
Inawezekana.
Walikuwa ni Berkane wakati wanakuja, Ahly wakati wanakuja mara mbili zote na anapasuliwa goli 1-0. Wydad wakati anakuja, Raja Casablanca ndo kidogo mwenyewe aliona mambo mengine asiwe mengi akamchapa mabao 3. Ubora wa Ahli Tripoli kwa sasa hivi ukilinganisha na wapinzani wao wakati wamekuja na wameshindwa kuondoka na alama tatu, nani ambaye alikuwa ni bora kuliko mwenzake?
Lakini tuangalie na upande wa pili.
Tuanze kwanza na
Nakuelewa wapinzani waliofika wakati
wakati Wydad anakuja, basi
hizo timu zinafungwa, tuangalie na Simba ilikuwaje.
basi tuanze na Simba iliyofunga Wydad 2-0.
Ilikuwa na wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa wa michuano mikubwa ya kimataifa, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Unakwenda kuzungumza seti ya wachezaji wengi sana ambao tulikuwa mashabiki wakilalamika namna ambavyo performance yao haiwi bora sana kwenye ligi ya ndani, lakini ilikuwa kwenye michuano ya kimataifa kama ni timu ambayo inaonekana kuwa tofauti kwa sababu ya experience ambayo walikuwa nayo. Na msimu uliomalizika Simba ndio timu ambayo ilitengeneza nafasi nyingi kuliko timu nyingine yote, lakini walishindwa kuzitumia hizo nafasi zao. Kwa hiyo ulikuwa unaona kabisa kwamba ni timu ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja na kama timu ilibeba wachezaji wenye experience kubwa sana kabla ya kwenda kufanya usafi kwa kusajili wachezaji 13 hivi karibuni, kuna kuwaondoa wengine. Ukitazama records za wachezaji walioingia walikotoka wamefanya vizuri, lakini kwenye ramani ya mpira wa Afrika unajaribu kuona ni wachezaji wachache sana, wengine ndio wanacheza kwa mara ya kwanza ama kwenda kutafuta njia ya kufanya vizuri kwenye hiyo.
Uzoefu
Kwa hiyo kuna hilo gap, yani ukitazama Simba ile ambayo imepita na hii ni kama hii inataka kuonesha kwamba wamerudi kwenye michuano wakiwa na timu mpya, wakiwa na wachezaji bora ambao bado ni vijana na wenye njaa ya kutaka kufanikiwa zaidi na nembo ya klabu ya Simba kwenye michuano mikubwa.
Michael, huwa tunasema timu zinabadilika. Ni kama Simba ambavyo pia inazungumzwa kwamba huwa inabadilika inapokuwa inashiriki mashindano ya ligi ya mabingwa. Licha ya kwamba msimu uliopita ilikuwa haina kikosi kizuri ambacho kilivutia mashabiki, lakini tulishuhudia ikicheza hatua ya robo finali, iliingia huko.
Yeah, kabisa.
Awamu hii pia hakuna hata kiongozi mmoja wa Simba ambaye unaweza ukamuuliza akakwambia sisi tunataka tuishie hapa, licha ya kwamba wanajenga timu.
Yes.
Yoyote anakuambia kwamba tunataka tuingie makundi, tujaribu kuingia robo finali, nusu finali.
Kabisa.
Wamekwambia lengo lao ni nusu, yani wao wamekwambia target yao ni nusu, yani safari ya nusu finali.
Ehe, ni nusu finali. Licha ya kwamba wana kikosi asilimia kubwa ya wachezaji baadhi hawajacheza michuano hii, wanahitaji wapite kwenye hii hatua ya makundi. Ukiwafananisha Simba hawa wa sasa hivi na Simba wa msimu uliopita waliocheza dhidi ya Wydad, wakacheza dhidi ya mkubwa gani mwingine walicheza naye, Ahli ya Jwaneng Galaxy, unaiona Simba hii inaweza ikasogea pale ambapo Simba wenzake walikuwepo msimu uliopita?
Ahali Jwaneng Galaxy apigwa 7 hapa.
Kwenye kuona wanaweza akasogea kwenye kile ambacho wengine walifanya ama kuto kusogea kwenye kile ambacho wengine walifanya. Kwanza unaweza ukawa unaizingatia hoja ya quality ya wachezaji na madaraja ya wachezaji ambao yako sasa hivi na yale ambayo yalikuwa kwa wakati huo, lakini unaangalia pia matamanio ya hawa wachezaji na matamanio ya wachezaji ambao walikuwa kwa wakati huo, na unaangalia pia ile brand ambayo inabakia kuwa ni Simba Sports Club. Kwenye eneo la brand ya Simba Sports Club na michuano ya kimataifa, it's obvious kuna kitu ambacho amekiseti, yani kuna standard ambayo Simba tayari ameshaiset kiasi kwamba yeyote ambaye anaingia ndani ya kikosi cha Simba anatakiwa kuifuata hiyo standard ambayo brand ya Simba imeweka pale. Yani sio kwamba wewe klabu ikufuate kwenye kile ambacho unakitaka, lakini wewe uifikie ile standard ambayo Simba ameseti.
So uko nacho wewe.
Which hapo ndipo eneo ambalo unasema kila mchezaji ana target kuona Simba inafanikiwa kwenye michuano. Ndio maana umezungumzia mwaka jana kwa mfano, hawakuonekana kuwa bora kwenye maeneo mengi, lakini ndio timu ambayo ilienda kwenye hatua robo finali. Yaani timu 8 bora kwenye hatua ya ligi ya mabingwa, Simba alikuwemo hapo.
Bora Afrika.
Lakini ukiangalia wachezaji wake unasema pengine huyu alikuwa amedrop kwenye kiwango na vitu vingine. Hawa wachezaji ambao wako sasa hivi pamoja na technical staff ya Mwalimu Fadlu, wengi unaona ni kama wanasema wanatamani kuwa sehemu ya kivuko chao. Yaani leo hii ikatokea Debora Fernandes Mavambo Let's akatoka kwenye hatua ya hii ya kuingia hatua makundi, akafika hatua ya robo finali, then akafika hatua ya finali, pengine thamani yake mwenyewe pia itaongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mwenyewe pia anatamani kuona kwamba mimi nakuwa sehemu ya kuweza kufanikisha huo mpango, japo unaona ugumu ambao uko mbele yao, lakini unasema matamanio na kile ambacho Simba anacho kwenye kasi na kila kitu kiwanjani kinaweza kikakupa hiyo determination ya wachezaji jinsi ambavyo inakupa chachu wao kufanya vizuri kwenye hii mechi.
Sawa, tumezitumia dakika 60 kuangazia mchezo kati ya Yanga dhidi ya CBE, lakini pia mchezo mwingine kati ya Simba dhidi ya Ahli Tripoli, ambapo tunaweka nukta katika michezo yote hiyo miwili, mmoja kwenye kombe la shirikisho na mwingine kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni miongoni mwa michezo ambayo inaenda kuzua taharuki kwenye mioyo ya wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania. Wote wanahitaji kuona nini ambacho timu zao zinaenda kufanya katika michezo hiyo miwili, Simba ikicheza Dar es Salaam, Yanga ikicheza kule visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex ambao umefanyiwa marekebisho na umekuwa ni miongoni mwa viwanja bora ambavyo vinaweza vikashuhudia vikahodhi mechi za kimataifa kwa sasa hapa nchini Tanzania. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Tunaondoka, tunaenda mapumziko, tukirejea yapo mengi ya kutazama. Bado tupo kwenye Joto la Afrika, ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tunarudi kujadili hapo.